Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Tu. Vitu vingine vinaongeleka, vitu vingine vile refa angefanya tu kama ubinadamu. Sasa leo hii hebu imagine mimi wachezaji wangu watatu muhimu wote ni wanawakosa. Na wakosa, uone kama mimi naniuma. Sasa hivi unaona watu tunapiga kelele. Ila kuna siku kuna watu wataandamana. Muda na wakati utafika.
Msimu uliopita ulioisha mlilalamika sana juu ya marefari kwamba waliwanyoka kwenye baadhi ya matukio ikiwepo mechi ya dabi pale Zanzibar. Imeletwa FVS ambayo inasaidia ni marefari kutambua makosa yametokea wapi. Bado lawama zimekuwepo. Mnataka nini?
Turudi kule kule tu kwenye mfumo wetu. Hii teknolojia itatuua. Ule ule mfumo wetu ule. Mbona ilikuwa tu fresh? Kwa sababu mfumo wetu ule ilikuwa kwa tunalalamika, ila kadi sio nyingi kama hivi. Wachezaji kii wale muhimu wote walikuwepo, lakini sasa hivi wachezaji wale wote hawapo. Sasa wewe unasemaje hapo? Mimi nadhani mfumo nitaufurahia. Nitaufurahia. Kwa sababu ukiangalia mchezo ndio ule ule unaochezeka kitaalamu, kwa sababu hii ni pressure, sikufichi. Michezo yote yenye pressure, vitu kama hivi ni vya kawaida kutokea. Hapo sometimes referee watakuwa tu utumie ile sometimes uungwana au uangalie jinsi gani ya kufiksi. Lakini sasa tukiendelea hivi tutamalizana na wachezaji wenyewe, kale kadude kanatuchanganya sisi.
Lakini mnahukumiwa kutokana na makosa mnayoyafanya.
Ndio maana rudi pale pale, sawa. Sometimes unaangalia na mechi yenyewe, mimi nacheza na nani? Mimi nacheza na Yanga B pale kitaalamu. Wewe umeona watu wanaelekea mpira tafu. Leo hii nimepata goli. Yaani huku sasherehekea vizuri goli imerudishwa. Wewe unachukuliaje hiyo mechi? Mechi ya leo ilikuwa so tough, yani so tough. Mechi ya leo. Sasa vitu kama hivi ni vitu vya kawaida. Vitu vingine vinataka viongeleke tu.
Unasema ubinadamu utumike na kanuni ziwekwe pembeni.
Yaani sometimes ubinadamu utumike, kama kuna vitu vingine binadamu vinatumika kaka, ubinadamu wao unatumika.
Binadamu umetumika, FVS imeamua penalti ambayo ninyi imewapa pointi 3.
Ni penalti halali.
FVS ndio iliyoamua.
Sasa hapo wewe unanichanganya. Wewe jua ile penalti halali na tumepata matokeo, ila kale kadude kakiendelea hivi hivi kanatuua na kanatumalizia wachezaji. Hiyo ndio inatakiwa iwe ifike hivyo. Kanatumalizia wachezaji.
Watani wenu wanasema imekuja kuwaumbua.
Tuwa nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Yule sasa hivi sana anatupiga sisi kama vile filimbi. Kuna siku milioni leo utaisikia wataandamana. Wale watu ndio wajua hata kujishikilia, katika watu ambao hawajui kujishikilia wale. Wale wataandamana. Sisi tunapiga kelele watu wakaa vile hatupo sawa. Ila wale wataandamana. Muda na wakati utafika. Kale kadude akamwachi mtu salama. Kale kadubwasha akamwachi mtu salama. Mimi sasa hivi nalalamika kwa sababu mimi kananiumiza, kanimalizia wachezaji wangu muhimu, na ukizingatia timu yangu wenyewe nadhani unaiona. 50 wa 50 tunabebana hivyo hivyo. Leo hii wachezaji wangu muhimu hamna. Wanaondoka. Kaa kesho na kesho kutwa mimi nakaa kwenye upande gani?
Lakini mnasema kwamba mna kikosi kipana.
Kikosi kipana kipo lakini ndo wanapuputika sasa. Mpaka sasa hivi mechi ya tatu, kadi tatu. Naongoza ligi na naongoza na kadi. Kikosi kipana kitaisha sasa.
Turudi uwanjani sasa. Mmeshinda mchezo wa leo na mna mchezo dhidi ya Coastal Union unaofuata. Mna wachezaji wenu ambao wametoka kwenye kikosi, tutarajie nini Simba mnaenda uki present baada ya kadi hizi?
Mimi naendelea pale pale nilipoishia. Unaelewa? Kadi zipo lakini sitoacha kushinda. Mimi nitashinda na ubingwa nitachukua. Kivyo vyote nicheze na watu 8, nicheze na watu 9. Leo hii nimecheza na watu wangapi? Lakini matokeo nimepata. Mechi iliyopita nimecheza na watu wangapi? Matokeo nimepata. Ya mwanzo kabisa na watu wangapi? Basi aluta continue. Tunaendelea tulipoishia.
Ibrahim Doumbia, mechi iliyopita mlimzungumzia sana. Leo kocha ulisema kocha amwache kwanza aje ingia hata dakika kocha leo kamuingiza dakika kama 80 hivi. Kwenu kama wana Simba bado mnahitaji aendelee kuonyesha ama kuna kitu ambacho pengine ashakionyesha?
Yule twani mzungumzie kwa heshima. Sababu yeye ni namba 9 halali ya Simba Sport Club.
Ibrahim Doumbia.
Niiseme vibaya, niiseme vizuri, ndo namba 9 halali. Kwa all in all mimi naona kocha anachokifanya pia nacho ni sawa. Kwa sababu kocha yeye ndo anaojua zaidi kuliko sisi wapiga kelele. Hapo kuna utofauti kati ya sisi na yule kocha ambaye amesomea kabisa. Kwa anachokifanya kocha, mimi sina mashaka naye. Steven Barker ni kocha wa makombe, ni kocha mwenye uweledi, ni kocha ambaye mwenye akili pana. Anachokifanya kama anaingia sabu sawa tu, kwa sababu hata akiingia unaona kuna kitu ambacho anakitamani. Yaani tofauti ya Doumbia sawa na wale wakina Shaulile, Doumbia akiingia kuna kitu nahisi anakitamani. Sema tu kuna muda kuna vitu vinakataa katika mwili wake. Ila vikikubali, vikichanganya, Doumbia watu wote wanaomsema Doumbia watamuomba msamaha.
Chilambo, leo mmecheza bila kiungo mkabaji, lakini Chilambo alionekana akipandisha mashambulizi, pia anaingia eneo la kiungo kuja kukaba. Mmefanikiwa kiasi gani kumpata mchezaji huyu na ni mchezaji wa namna gani
Kwangu mimi ni mchezaji ambaye nampa 10 over 10. Wazungu nasema 10 over 10.
kwa mechi ya leo?
Anachokionyesha ni kiwango bora, ni kiwango bora ambacho sisi wana Simba wote tunataka kila kionyeshe.
Si unanielewa? Ni kiwango bora anachoonyesha na endelee kukionyesha, asiishie hapo, kwa sababu Simba yetu tunaijua wenyewe, na yeye kama kweli alisajiliwa pale Simba basi aoneshe kila kinachotaka kuonesha.
Kuelewa?
Ndio maana leo hii ukimzungumzia Libasse Gueye, nadhani mnaona the king of assist, the king, mbona nisaidie hapo, king of
King of
Assist.
sema king of assist. Leo hii nadhani mnaona maajabu anazidi kuyafanya yule mtu mbadi kabisa yule.
Assist 4, yes.
Hakuna mtu mpaka sasa hivi ambaye anaweza akazungumzia kiwango cha Libasse Gueye kwa ubaya.
Wana Simba mnamisi Jibrila Kasali,
Kwa sababu hapo umeniuliza kinafiki sema. Kumisi nitamisi kwa sababu ni golikipa namba 1 pale ndani ya Simba Sport Club, si unaelewa? Na misi na tutaendelea kumisi na kumuombea apone mapema arudi kazini kwake. Lakini Abeli bado anaendelea kuonesha makali. Anaendelea kuonesha makali kwa sababu tokea alivyopewa kijiti na Kaisari mpaka sasa hivi hakuna mechi ambayo nevaje nimepoteza. Kwa hiyo sina doubt kwenye hilo. Mimi nasemaje?
lakini ameruhusu bao mechi zote mbili.
Of course, lakini hatujapoteza. Kuruhusu karuhusu, hatujapoteza. Kwani yule, subiri kwanza, usimalize.
Au basi.
Kwani yule golikipa wao kule wanaosema golikipa bora mpaka sasa hivi karuhusu mangapi?
Matatu.
Karuhusu mangapi? Haya, Abeli karuhusu mangapi?
Mawili.
Ifie kipindi basi mtuwekee basi kidogo hata akiba basi ndugu waandishi. Yaani leo hii utakuja kumsema Abeli kama sio golikipa mzuri? Yule golikipa ambaye anasifika namba 1 anadaka sio mishale sio, karuhusu magoli matatu. Mimi Abeli kapewa kijichi mpaka sasa hivi karuhusu goli moja na bado tunapata ushindi. Nasemaje? Mpaka sasa hivi mimi ndo naongoza ligi, msisahau hilo. Juu kuna baridi na Mungu anaweza akafanya maajabu yake, mtu akapoteza na JKT. Hilo linawezekana, usinibishie.
Wanasema ukimwona Simba kileleni basi Yanga hajacheza.
Ndio atapoenda kucheza, ataenda kucheza na JKT. Sawa. Ya Mungu sio mengi. Dua na sala na maombi ni yale yale. Mungu hao watu wapoteze, kama sio kupoteza draw. Ndio dua zetu sisi wana Simba.
Kwa kumalizia, Clatous Chota Chama anafunga goli lake la pili kwenye mechi mbili ambazo amecheza. Top scorer anaongoza yeye pamoja na wenzake nyuma. Kwenu Chama mchezaji namna gani kwa kumalizia?
Ukimzungumzia Chama nisikufuru sana, ila yule mtu anatakiwa tumtengenezee heshima yake sisi wana Simba, kama inawezekana, ikimpendeza Tajiri Mo, ikimpendeza Tajiri Mo, yule mtu kwenye kiwanja ambacho labda atajenga amtengenezee salamu. Yule mtu anawafanya ndani ya Simba ni makubwa. Nikianza kumzungumzia Chama hapa, kamera zenu zote zitaisha betri.
Shukrani sana.
Shukrani.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.